Kwa mara nyingine tena, hii ni Chimbo kwa Chimbo, Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, Wakung'aa Online. Bwana, tuna move kila sehemu ya migodi midogo midogo kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali yanayopatikana katika uchimbaji. Bwana, leo tutajua hichi kifaa ambacho unachokiona mbele yangu kinaitwa nini. Utajua hichi kifaa kazi yake na kwa nini kipo hapa. Naona wadau ni wengi sana, lakini baba ni baba. Baba sio kukataliwa bwana. Bwana, kwa heshima sana baba yangu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Media, Wakung'aa Online wakujue mzee wangu.
Mimi naitwa Nila Ng'ocha Ng'wandu.
Ng'wandu.
Nila Ng'ocha Ng'wandu.
Baba ni baba. Hichi kifaa kinaitwa nini? Na napenda wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Media, Wakung'aa Online wajue matumizi, wajue kiko hapa na ujue jinsi ya upatikanaji na ufanisi wake wa kazi.
Hii inaitwa kompresa ya kuchoronga miamba migumu. Unapokuwa unachoronga miamba migumu, huwa tuna blast baruti kupasua miamba ili wachimbaji kupata urahisi wa miamba ile migumu. Na kwamba hii ni kompresa ya kuchoronga na kublasti miamba migumu. Unapokuwa unachoronga unatoboa matundu, unaingia mle blast, anaingia anaenda anaweka madawa, baadaye anatoka nje na ule mwamba unapasuka, baadaye wanaanza kutoa mawe kama unavyoona.
Hii inaitwa compressor. Kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuchoronga miamba migumu, miamba ambayo imeshindikana watendakazi kufanya kwa kupitia mikono yao. Inaingia hii kwa ajili ya kublast. Lakini kubwa kuliko faza wangu kwenye hii compressor, inatumika katika mfumo gani, kwenye miamba ya aina gani hasa?
Miamba yoyote tu, hata iwe ya mlimani, ya chini, huwa kuna chombo chake ambayo inaitwa diga. Unapoingia mle anachoronga, unawasha hapo, inachoronga, namaliza kuchoronga, wanapanda, wanapeleka madawa mle, baadaye wana blast sasa mawe wanaanza kupanda.
Tundu moja kuchoronga, kwa mfano mimi na duara yangu nataka uje unichorongee, unafanyaje bei zako?
35.
35. Kuna aina ngapi ya uchorongaji? Kuna aina ngapi ya baruti jinsi ya kutega?
Ziko aina mbili.
Aina ya kwanza na ya pili.
Kuna dura, kuna kotegisi.
Kuna dura na koteksi. Tupe mfafanuo kidogo, kwa nini dura, kwa nini koteksi?
Dura ni huwa inalipuka mara moja moja. Kama kuna tundu 10 zinalia mara 10. Kotegisi yeye inalia mara moja. Kama tundu 100 zinalia mara moja, biashara imeishia hapo.
E bwana, niko kwenye eneo la compressor, sehemu ambazo za machimbo katika uchimbaji mdogo mdogo. Hii ni Chimbo kwa Chimbo, Ngondi Mnyama. Sina mengi sana ya kuzungumza, lakini kubwa kuliko kazi ni ibada. Neno la mwisho mzee wangu ambalo wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, kwa kukileta hichi kifaa kwa haraka haraka, hichi kifaa kinauzwa bei gani?
Milioni 25.
Milioni 25. Hichi kifaa unachokiona mbele yako kinauzwa milioni 25, lakini kipo hapa. Mzee ameamua kufanya hizi kazi kwa ajili ya kuamini kabisa uchimbaji mdogo mdogo una maslahi. Acha kuchelewa, njoo pamoja na sisi, ungane na sisi kwenye migodi yetu hii. Kazi ni ibada. Lakini nje ya kila kitu kuna mablasta. Hawa ni watu ambao kama unavyowaona hapa, hawa ni watu ambao wanashuka chini kwa ajili ya kufanya zile kazi. Naomba nizungumze na mmoja kati ya mablasta bwana ambao nimewakuta kwenye kingi. Baba ni baba bwana, hakuna kupinga. Bwana, kwa majina matatu naitwa nani?
Naitwa Mwita Maro.
Mwita?
Maro Mwita.
Mwita Maro.
Mwita.
Okay, sawa. Bwana, wewe ni blaster. Nini kilichokupelekea mpaka ukaamua kufanya hii kazi, mpaka ukaamua kuingia kwenye huu ubunifu wa kublasting?
Sababu naipenda, ndio.
Una uzoefu nayo wa muda gani?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Kabla ya kuwa hapo ushafanya kazi kwenye migodi ipi?
Migodi ni mingi mbalimbali.
Changamoto ambazo unaweza kuwa unakutana nazo ukiwa kule chini, hasa wakati wa kutega, ukiwa unafanya, changamoto zipi ambazo unaweza kukutana nazo bana Mwita?
Changamoto ni nyingi, aina mbalimbali. Kwa hiyo sababu unaweza ukatega mwisho wa siku likakulipukia, kwa hiyo takiwa uwe pakiti.
Bwana Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media, leo tuko katika chimbo kwa chimbo. Niko na Blaster, anasema changamoto kubwa ni nyingi sana, lakini kwa haraka haraka bwana Mwita, kwenye hii miamba yetu kuna urahisi kati ya uchorongaji unapokuwa kwenye maji na kuna urahisi kati ya uchorongaji unapokuwa kwenye ardhi kavu.
Hilo lipo, maana kwenye maji uchorongaji wake changamoto, kwenye sehemu ambayo haina maji uchorongaji wake kidogo kuna urahisi kidogo. Kwa hiyo hilo lipo.
Faza wangu alitoka kuniambia kuna aina mbili za kutega. Aliniambia kuna dura pamoja na kuna cortex. Wewe kama wewe ni mfumo gani mrahisi ambao unaupenda sana na unawaambia nini wanaokuangalia hapo hasa katika ulipuaji? Ni mfumo gani mzuri na ni mfumo gani ambao kidogo unakuwa unasuasua?
Mfumo wa kwanza, dura ukiitega kwenye maji inakuwaga changamoto.
Changamoto ya dura kwenye maji ni nini?
Maana ile sinaoga kutumia tambi, kwa hiyo maji yakiingia inakuwa inaziba. Kwa hiyo Cortex ndio inatakiwa unatumia kwenye maji.
Cortex, ambao cortex ndio ule mlipuko mara moja.
Ndio. Wewe ni mara moja.
Asante sana, asante sana. Lakini kubwa kuliko unaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, ukiwa kama kijana, unawashauri nini watu ambao wanakuangalia everywhere ya dunia kwa sasa hivi? Unawaambia nini vijana wenzako?
Vijana wenzangu nachowaambia mimi wapambane tu. Wapambane.
Bwana, ni Ngondi Mnyama. Leo niko na mmoja kati ya mablasta hapa, ni Dogo Mwita, ni mmoja kati ya mablasta bora kabisa ambao ukija kwenye mgodi wa namba 1 na migodi mingine yote mtampata. Ametufundisha jinsi ya utegaji wa dura pamoja na cortex. Kwenye maji dura inakuwa inasumbua sana kwa sababu inakuwa ina utambi wa hapa na pale, ila cortex ni nzuri zaidi. Kuna siku tutaenda chini nione jinsi gani anavyotega hizo na kujua. Lakini Mwita, kwa haraka haraka unaokuangalia hapa, nataka uwatajie namba yako au mawasiliano gani unaopatikana ili mtu aweze kukupigia anytime anywhere.
Namba yangu ya simu ya Tigo ni 0710701106.
I got you sana. Sema Wakung'aa Online, Wakung'aa Media.
Wakung'aa Online.
Bwana, tuna shout namna hii hapa.
Wakung'aa Media.